Mtume anasema katika hadith sahih ndani ya Sahih Muslim, anasema dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan. Mambo matatu mwenye kuwa nayo huyo hakika amekuwa ni mwenye kuonja ule utamu wa imani. Ulama wakasema shurahu alhadith, wal maana huna wat-ta'mu huna ta'amun hissiyun, na utamu hapa aliyoutaja kwamba mtu mwenye kuwa na mambo matatu haya anaupata ni utamu hasa hisi, unaohisi hasa, sio wa maana, hisiyan la maanawiyan. Lakini mwenye kuwa na mambo gani ndo anaupata utamu huo? Man radhiya billahi rabban, kwanza akaridhika kwamba Allah ni mola wake, wa bil islami dinan, na akaridhika kwamba dini yake na way of life yake ni Uislamu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, na akaridhika kwamba kiongozi wake na mtume wake ni Bwana Mtume Muhammad. Wengi tunaamini hayo. Fahal nahnu istasharna dhalika at-ta'am wa hadhihi al-ladha? Wengi sisi tunasema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Tunasema hayo usiku mchana, lakini je, ile ladha na utamu tunaupata? Kwa sababu kunena na kusema ni kitu, lakini uhalisia wa jambo ni kitu kingine. Ni nani kati yetu anahisi utamu na ladha kwamba iko hapo baada ya kufanya implementation na tatbiq ya radhiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasulan? Kama hatupati ladha, kuna pahala tumeenda wrong. Mtume anasema dhaqa ta'ma al-iman, dhaqa ta'ma al-iman, utamu wa imani utauonja tu ikiwa mambo matatu haya kweli kweli kabisa unayo.